Hii ni Sauti ya Matumaini na Madam RD.
Wakukumbukwa, kuheshimiwa.
Naitwa Madam RD, nakukaribisha sana. Nikuombe tujifunze pamoja. Naamini hautabaki kama ulivyo, utakuwa na hatua nyingine. Kwenye maisha nimejifunza mambo haya: kumheshimu kila mtu, kujua thamani ya mtu, kwa sababu kila mmoja amezaliwa kwa kusudi la Mungu na kila mmoja ameumbwa kwa mpango wa Mungu katika maisha haya. Naomba ujifikirie, kwa nini uko duniani? Ni nini, kwa nini ulizaliwa na una kusudi gani? Mungu hakumuumba mwanadamu ili awepo tu, ili azunguke zunguke, ila ameumba ana kazi na wewe. Sasa jifikirie jambo hili, nimeumbwa niwepo tu, niishi tu, au Mungu ana mpango na maisha yako. Usikate tamaa wala usirudi nyuma kwa unayoyapitia. Tambua kabisa upo kwa mpango wa Mungu na uishi kwa kusudi la Mungu na umtumikie Mungu. Haukuwepo tu ili upitie magumu, ila upo kwa ajili ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa nini umezaliwa katika nchi uliopo? Mungu ana kusudi na ana mpango na wewe. Inawezekana unajiuliza sana, kusudi la Mungu ni lipi katika maisha yangu? Mbona sielewi? Mungu anapenda umtumikie yeye, umwabudu yeye peke yake, ujue yeye ndiye pekee katika maisha yako. Usiabudu kitu kingine, umtumikie kwa mali zako, fedha zako, kwa kila kipawa au kipaji ulicho nacho, kisitumike vibaya, bali umtumikie yeye pekee. Ikiwa una fedha na kuna uhitaji wa kutoa fedha, toa ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Na ikiwa una huduma Mungu amekupatia au karama Mungu amekupatia, tumika. Na pia ukiwa na chakula umejaza ndani na kuna watu wana uhitaji wa chakula, hebu toa ili Mungu atukuzwe. Lakini kuna mwingine ana mavazi mengi na kuna watu hawana mavazi, hebu wape ili Mungu atukuzwe. Kumbuka ulicho nacho ni Mungu amekupa, ni kwa sababu maalum, na ndio maana Mungu amekupatia. Naomba nikuwekee wimbo huu kidogo. Huu ni wimbo wa kwangu mimi Madam RD, wimbo Naiona Nuru.
Ukibarikiwa usimsahau Bwana. Usimsahau, usimsahau.